Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ashindwa kuvumilia, ageuka mtumishi wa Mungu na kumshushia Ruge maombi mazito mbele ya stage ya Fiesta. Ebana, mambo vipi Tanzania? I hope I believe in the trust uko poa kabisa. Mimi ninaamini unaenjoy zile habari zote ambazo sisi huwa tunakuletea hapa. Sasa ili uwe unazipata kwa urahisi kabisa habari zetu, hakikisha umesubscribe. Kama bado huja subscribe, subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze tena. Swala kubwa ni hivi, baada ya ile show ya Fiesta kuzuiliwa kufanyika pale katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa manispaa kwa madai kwamba eneo lile la Leaders lipo karibu na hospitali na sauti kubwa ya mziki ingeweza kuleta madhara makubwa kwa wagonjwa waliopo hospitalini pale. Basi baadaye Disemba 22, waandaaji wa show ya Serengeti Fiesta walihamisha kutoka kwenye viwanja vya Leaders Club na kuipeleka kwenye viwanja vya Posta jijini Dar es Salaam, ambapo huko Posta sasa hiyo Tigo Fiesta waliita sherehe za Fiesta, sherehe za burudani ya Fiesta, ikiwa show hii ndio ilikuwa show ya kufunga msimu wa Fiesta kwa mwaka 2018. Ebana, jukwaa la Fiesta lilishambuliwa na wasanii kibao nguli wakali haswa ambao walidondosha bonge la show na vibe likawa kama lote, ambapo kwa haraka haraka baadhi ya wasanii walioshusha bonge la show walikuwa ni pamoja na King Kiba na timu yake nzima ya King Music, Vanessa Mdee, Billnass Bilnenga, Weusi, Christian Bella, Maua Sama, Dogo Janja Janjaro, Msami, Snura, Rosary, Chemical, Rostam yani Roma na Stamina, Juma Nature, Chidi Benz na wengine kibao. Tukiachana sasa na wasanii walioshusha bonge la show, pia jukwaa la Fiesta lilipandwa na mheshimiwa mwenye Dar es Salaam yake, yani hapa namwongelea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye yeye alipanda stejini kusalimia wana Dar es Salaam kuwathibitishia ulinzi uko shwari. Ila pia kubwa zaidi, baada ya Mheshimiwa Makonda kupanda stejini, aligeuka mtumishi wa Mungu na kufanya maombi maalum yeye pamoja na mashabiki wa Fiesta. Maombi hayo maalum Mheshimiwa Paul Makonda aliyafanya kwa ajili ya Ruge Mutahaba ambaye ni muasisi wa tamasha la Fiesta Tanzania na mkurugenzi wa Clouds Media Group, ambaye kwa muda mrefu sasa anadaiwa kuwa amelazwa nje ya nchi, hali yake ikiwa sio nzuri, kwani anaumwa. Tumsikilize hapa Mheshimiwa Paul Makonda akifanya maombi hayo maalum kwa ajili ya Ruge.
Moja ya kusudi la Mungu ni kumfanya mtu awe baraka kwa mwingine. Ruge kwa namna yoyote ile amefanyika baraka, na kama kuna mtu hatambui mchango wake, basi hawezi kutambua hata mchango wa mzazi wake. Watu hawajui tuna michango ya aina mbili. Iwe alikubania kuperform, alikubania kupiga wimbo wako kwenye redio yake, au alikupa, yote ni michango iliyokufanya leo uwe jinsi ulivyo. Wako watu hapa wamefanikiwa kwa sababu shangazi zao waliwanyima chakula, wakakasirika, wakaamua kutafuta maisha mazuri, na leo wanawahudumia watu. Wako watu mko hapa mlifukuzwa kwa ndugu zenu, lakini mmepambana na leo mmetoboza, mko ndani ya Fiesta Dar es Salaam. Kwa iwe ni mchango wa kukupa nafasi ama mchango wa kukunyima nafasi, vyote vinachangia wewe kupiga hatua kama upstairs uko vizuri. Nimekuja hapa pamoja na kushiriki burudani, lakini nimekuja nikiwa na ombi moja. Nataka leo wote tulioko hapa kwa dakika moja muungane nami nikiwa natambua kazi yake, natambua mchango wake, natambua thamani yake. Nataka tupaze sauti kwa Mungu kwa dakika moja kumwambia Mungu mnyanyue tena Ruge. Ambao wako tayari, naomba mikono juu pamoja.
Mungu muumba mbingu na nchi, uliyetukuka na uliye mwema katikati ya mataifa yote, tunamleta ndugu yetu, kaka yetu Ruge Mutahaba mbele yako. Wewe uliyeweza kuwapa macho vipofu, uliyeweza kunyanyua viwete, mnyanyue tena Ruge, tunamhitaji Tanzania. Mkono wako wa uponyaji ukamguse, madaktari wanaomhudumia na dawa wanazozitumia zikampe nguvu tena, ili siku moja akaseme hakika wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wote tuseme amen. Fiesta bomba si bomba? Dar es Salaam bomba si bomba? Jambo la pili la kwangu la mwisho, vijana tulioko kwenye mkoa huu na Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam, asili yetu ni burudani. Sisi bila burudani Dar es Salaam haijakamilika. Na kwa sababu hiyo, ukifanya kazi asubuhi mpaka asubuhi bila kuwa na muda wa kusikiliza mziki, wa kucheza, wa kuburudika, kuna uwezekano tukakupeleka Mirembe. Kwa sababu hiyo, niwaombe tuendelee kuburudika kwa amani. Na hapa kuanzia sasa, na nimeshawaambia kitakachokuwaisha kurudi nyumbani ni hela ikiisha mfukoni. Kama pesa bado iko mfukoni, piga mpaka hata kesho kutwa ndani ya viwanja vya Posta. Lakini mwisho wa yote, sisi upande wa serikali tunachapa kazi. Wale wa Gongo la Mboto wa airport, mkitoka hapa tukutane tukapokee ndege yetu ya basi pale airport. Na baada ya muda si mrefu, hii barabara ya kutoka Moroko kwenda mpaka Mwenge tunaijenga njia 6. Barabara ya Sinza kutoka Bamaga kwenda Shekilango tunaipanua, tunaijenga njia 4. Moroko kwenda Kawe, Kawe kwenda Afrikana tunaipanua njia 4. Posta kwenda Mbagala tunaipanua na mnaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi. Jamani, kama sio Magufuli nani mwingine tena? Kama sio Magufuli nani mwingine tena? Wamachinga wanaishi kwa raha, nani huyo? Watu wanapata kazi, nani huyo? Watu wanapita juu sasa hivi, nani tena? Nani kama Magufuli? La mwisho niwaombe tumtangulize Mungu, na niwaombe ndugu zangu wa Clouds, ile kampeni yetu Inuka Tena, kuanzia leo tunapohitimisha msimu wa Fiesta, tuanze kumsihi Mungu aturudishie Ruge wetu, tuendeleze mapambano ya burudani Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mtazamaji wangu, hayo ndiyo yaliyotokea kwenye tamasha la Tigo Fiesta tarehe 22 Disemba 2018. Na mimi kwa sababu nina kazi moja tu ya kukuletea habari zote pale zinapotokea, nikaona pia ni sahihi kabisa kukuletea na hili. Una lipi la kusema juu ya maombi haya ya Mheshimiwa Paul Makonda? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma design fulani. Usisahau kusubscribe ili habari zetu zisiwe zinakupita. My name is Princess Q Lee 17 and this is Limo Media. Limo Media, together everywhere.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.